Kuwepo katika mwezi wa 4, ikiwa ni Baba tunaaga tarehe 7 mwezi wa Baba 4. Baba, umekuwa mtakatifu kwetu, kuwa Baba kwetu, kuwa kimbilio kwetu, umekuwa ngao na kigao kwetu, umekuwa Baba wa rehema, uponyaji wetu, umekuwa mpambanaji na mpiganaji Baba wa kwetu. Baba, jioni ya leo tena sisi tuko tayari ili tupate kula chakula kutoka kwako, maana neno lako ni chakula chetu cha kiroho. Bwana, usituchoke, sisi ni wana wako, na tunapofanya makosa Bwana pia usisite kutukanya, na hata ikikupendeza wewe Baba wa rehema kutuadhibu, ili tusipotee, bali tuwe katika Baba himaya yako na utawala wako Bwana. Nami nitumie kama chombo chako Bwana, unitakase Bwana, kama kuna sehemu ambayo nilikwenda kinyume kwa ajili ya Baba wa rehema neno lako na kujikuta nimekwenda kinyume ama kwa neno aliyesema Roho Mtakatifu kwenye kinywa chako, basi Bwana unitakase, unihuishe na kuniweka tena upya Baba kuwa chombo chako kiteule. Baba, nami nasamehe wote wanayeweza Baba kwenda kinyume nami, hata pasipo wao kujua na kunichafulia jina. Baba, uwasamehe, maana hawajui walitendalo. Laiti wangejua katika mioyo yao kile ambacho wanacho Bwana, ukaifanya kama ulivyoifanya katika hii miaka yote Baba, tangu tulivyoanza Baba wa rehema agizo kuu mpaka sasa. Ninashukuru jina lako hata kwa wale wanayetufuatilia kutoka katika mataifa tofauti tofauti. Jehova mweza wa yote, gusa serikali yetu Baba wa rehema ya awamu ya 5 na rais wa 6 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Samia Baba wa rehema. Na Baba mweza wa yote, mpe hekima ya kututawala, mpe Baba wa rehema pia hekima ya kuweza kupambanua Baba wa rehema na kujua jinsi ya kutawala Tanzania. Mpe afya njema, mpe Baba wa rehema hata Baba wasaidizi wema, mpe Baba wa rehema na hata washauri wema, maana panapokuwa na washauri wabaya Baba mabaya hutokea. Penye Baba wa rehema mashauri mazuri, panayo Baba wa rehema mema. Pawe na washauri wazuri, na Baba wa rehema uguse serikali kwa jumla, ukiwapa kibali cha kufanya kazi, na Baba uiboreshe uchumi wetu, ili hata mlipo kwa bei Baba serikali ifanyie kazi jambo hilo, na Baba gusa uchumi wa Tanzania wote. Tunatukuza jina lako kwa ajili ya taifa letu Baba, na hata leo hii Bwana tunatembea kifua mbele, tunapanda mabasi Baba wa rehema pasipo kujali na kuvaa barakoa, kwa sababu ulisema na yule rais wetu Baba aliyetangulia mbele ya haki ya kuwa unaweza hata katika rais wetu wa sasa uweze kama ulivyoweza Baba. Asante kwa ajili ya Baba kuondoa virusi vya korona kwenye taifa la Tanzania. Tunatukuza jina lako Baba jioni ya leo, maana tuko tayari kusikia kutoka kwako Bwana, na katika jina la mwanakondoo wa Pasaka wa Mungu auondoao dhambi za ulimwengu, mtu mmoja aseme amen. Basi watakatifu wa Bwana, jioni mwingine tena, na ikiwa ni Juma tayari tunaaga Jumatano, tunaanza Alhamisi. Kwa wale wageni, siku inaanza jua inavyozama. Unaposoma kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3, Mungu anasema na iwe nuru, ikawa nuru na ikawa vyema, na anaitenganisha nuru na giza na kufanya nuru kutawala mchana na giza usiku, na ikawa jioni ikawa asubuhi. Maana yake jua inavyozama tunaaga siku na kuanza siku mpya. Watakatifu wa Bwana, tukiwa bado katika wiki wanaita wiki ya Easter ama wiki ya Mashariki. Mimi naita wiki ya Mashariki ili wote tuelewe, maana Easter inaweza ikapiga mtu mwingine chenga. Easter inatoka kwenye neno East.
Maana yake upande wa mashariki ama mashariki kwa lugha nyepesi. Sasa watakatifu wa Bwana, tumeona habari ya kifo cha Yesu, na kifo cha Yesu ikiwa imetokea siku ya Ijumaa na ikiwa ni saa 9, na siku hiyo ikisadikiwa ya kuwa ilikuwa ni siku ya Pasaka, kwa sababu Yesu alikula mwanakondoo wa Pasaka siku ya Alhamisi, lakini tayari jua ikiwa imeshazama. Maana yake Kristo alikula Pasaka katika siku ya nini? Ya Ijumaa. Maana Ijumaa ilianza Alhamisi jua ilipokuwa inazama, na ikaisha Ijumaa jua ilivyokuwa inazama. Sasa watakatifu wa Bwana, kifo cha Yesu ni fumbo kubwa sana kwa watu waliookoka. Ndio maana tunashindwa kujitambua ama kujielewa katika wokovu wetu kwa sababu ya kutokutambua kifo cha Yesu. Kifo cha Yesu ilibeba fumbo gani? Kifo cha Yesu, watakatifu wa Bwana, kifo cha Yesu imebeba fumbo inayojulikana kama msamaha. Kifo cha Yesu imebeba fumbo inayojulikana kama msamaha, forgiveness. Watakatifu wa Bwana, wokovu kwa lugha nyingine ni msamaha. Bila msamaha, wewe kunisamehe mimi, hakuna wokovu kwako. Sasa kuna wakati mwingine watu wengi sana hawajui ya kuwa kifo cha Yesu ilijengwa katika ramani ipi? Ramani ya kifo cha Yesu, watakatifu wa Bwana, ni katika yule mwanakondoo ambaye damu yake ilimwagika, lakini yule mwanakondoo hakuwa ametenda dhambi ya aina yoyote.
Mgongee mlangoni.
Yule mwanakondoo hakuwa na ila aina yoyote. Ndio maana katika siku ya Pasaka, asili yake ni kule Misri, ambayo Mungu alikuwa tayari kuwatoa wana wa Israeli kutoka utumwani Misri. Mungu alivyokuwa tayari kuwatoka Waisraeli kutoka Misri, bila shaka hiyo ilikuwa ni katika pigo la tisa. Pigo la tisa, katika yale mapigo Mungu alitumia kuonyesha umwamba wake, kuonyesha ukuu wake juu ya miungu ya Misri. Katika pigo la tisa iliyokuwa ni giza nene siku tatu. Giza nene siku tatu, giza nene siku tatu, watu walikwenda kwa kupapasa. Hakuna na mwanga katika nchi ya Misri, kasoro Gosheni pale walipokuwepo wana wa Israeli. Watu sidhani kama walipata jinsi ya kuweza kula, lakini ilikuwa ni giza isiyokuwa na mfano wake, giza ambayo watu hawakuonana siku tatu, ikiwa ni hukumu kali juu ya Mungu jua aliyekuwa anaabudiwa wapi? Misri. Lakini pia alama yake akiwakilisha nani? Farao mwenyewe. Farao alikuwa na alama ya jua ambayo yeye alikuwa ni mwakilishi wa Mungu jua. Sasa hukumu hiyo ilikuwa kali, lakini ikamlazimu Farao kutumana ili aitwe Musa na nani? Na Haruni. Kisha akawaambia ya kuwa Musa, omba Mungu ili tokee nini? Muombe Mungu ili giza ipate kuondoka, nami nitawaruhusu mfanye nini? Mpate kuondoka. Musa akaomba. Musa alivyoomba, bila shaka giza ikaondoka.
Giza ilivyoondoka, Farao akabadilisha moyo wake, akamwambia Musa na Haruni ya kuwa mnaweza mkaondoka, lakini sasa nendeni na wake zenu, bila shaka acheni watoto wenu na mifugo yenu. Musa akasema ya kuwa hatuwezi kwenda bila mifugo wala watoto wetu, lazima twende na mifugo yetu, maana tujui Mungu atatuchagulia tumwabudu kwa njia gani, tutumie mnyama wa aina gani. Farao akakasirika, akamwambia Musa ya kuwa ondoka mbele yangu, na utakapoona uso wangu tena itakuwa ni mwisho wako, utakufa. Musa alikata tamaa na kusema ya kuwa bila shaka hutaona uso wangu tena. Lakini Musa alipotoka mbele za Mungu, jambo hile ilimuumiza Musa sana. Musa aliona kama bila shaka Mungu amemwangusha, lakini Mungu akamwambia bado ninayo pigo moja. Mwambie mwenzako bado Bwana ana pigo moja. Mwambie mwenzako bado Bwana ana pigo moja.
Bado Bwana ana pigo moja.
Bila shaka alivyoambia Musa ya kuwa bado ana pigo moja, na hilo pigo ilikuwa ni kufanya Farao kuwafukuza, sio kuwabembeleza, bali kuwafukuza waondoke. Na watakatifu wa Bwana, kilichotokea ni ile agizo la kutafutwa mwanakondoo ama mwanambuzi wa mwaka moja asiyekuwa na doa, asiyekuwa na mapungufu ya yote, na alitakiwa kukaguliwa kuanzia tarehe ya 10 mpaka tarehe 14. Lakini alipochinjwa yule mwanakondoo, watakatifu wa Bwana, Mungu alikuwa anataka aangamize wazaliwa wa kwanza wote wa wanadamu na wanyama Misri mpaka wa Israeli. Lakini wazaliwa wa kwanza wa Israeli walisamewa. Na walivyosamewa, maana yake palikuwa na kifo chao, lakini mbadala. Maana yake katika msamaha wao ilibidi awepo kifo mbadala kwao, na kifo mbadala bila shaka ilikuwa ni wa yule mwanakondoo ama mwanambuzi na damu ile iliyopakwa. So katika damu ya mwanakondoo ama mwanambuzi wa Pasaka, msamaha wa wazaliwa wa kwanza ilipata kukamilika. Sasa watakatifu wa Bwana, ile ilikuwa ni picha na taswira ya msamaha wa ulimwengu uliyekuwa unatafutwa, kwa sababu kwa wana wa Israeli pamoja na ule msamaha, kwa sababu acha nikwambie sasa hivi, ili wafungwa watoke katika kifungo chao pasipo kuwa na nini, pasipo wakati wao wa kutoka kufika, lazima itokee msamaha wa nane? Wa tamko la rais. Lazima itokee msamaha, lakini katika tamko la nane? Wa rais. Wana wa Israeli walihitaji kupata msamaha kutoka kwa Mungu wao ili wapate kutoka wapi? Wapate kutoka katika utumwa. Lakini utumwa huo ulijengwa, kutoka utumwani ulijengwa katika wanyama waliyechinjwa na kupakwa katika mimo na kizingiti ya milango ya wana wa Israeli wote waliokuwepo Gosheni na eneo lolote la Misri. Ndiyo maana pasipo damu panaandikwa ya kuwa hapana msamaha wa dhambi ama hapana ondoleo la dhambi. Sasa ule ulikuwa ni mchoro ama mpango ama ramani Mungu aliyechora ya kuja kujenga juu yake. Sasa kujengwa juu yake ni utimilifu wake katika Waisraeli wote wa kiroho ambayo ni dunia yote. Lakini kule nyuma ramani ilikuwa katika taifa moja ambayo ni Israeli wa kimwili. Sasa watakatifu wa Bwana, ikabidi sasa sisi tuliyemtenda Mungu dhambi tupate ondoleo la dhambi. Lakini ondoleo la dhambi letu ilibidi itoke, ondoleo la dhambi ilibidi ipitie kwa damu Ambayo ilitakiwa imwagike. Ndiyo maana ili mimi na wewe tutoke utumwani, tulitakiwa bila shaka dhambi zetu apate kubeba mtu mmoja, dhambi zetu ibebwe na mbadala, iwepo na mbadala ya kubeba dhambi zetu, na mbadala ya kubeba dhambi zetu apokee kitu kinachoitwa mshahara wa dhambi. Maana hebu soma katika Warumi 6:23 ili tuone mshahara wa dhambi ni nini. Tuone mshahara wa dhambi ni nini. Naomba uwe makini, maana Mungu leo ameamua tufundishe kwa undani zaidi sababu ya kifo cha Yesu. Lakini ikiwa ni kifo cha Yesu, bila shaka kuwa ni chanzo cha msamaha wetu wa dhambi. Ndio maana pasipo kifo, pasipo kumwagwa kwa damu ya Yesu, bila shaka hakuna jinsi ambayo sisi tungepata kutoka katika dhambi. Soma Warumi 6:23.
Nasoma katika jina la Yesu.
Bila shaka.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu.
Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Lakini kumbuka ya kuwa pasipo ondoleo la dhambi, pasipo msamaha, hapana karama ya uzima wa Mungu ambao ni uzima wa milele kupitia Kristo. Hakuna. Ndiyo maana umeona maana yake wote, si wachache, wote wametenda dhambi, lakini wamepungukiwa na nini? Na utukufu wa Mungu. Soma kwenye Warumi 3:23 ili uone ya kuwa tumetenda dhambi na tumepungukiwa na utukufu wa Bwana. Ndiyo maana unapotembea mahala popote, usitembee kama mtu aliyekamilika, lakini kama ndani yako kuna aliyekamilika ambayo ni Kristo, basi unaweza ukatembea kifua mbele, kwa sababu aliyeshinda mauti na dhambi, aliyesababisha msamaha wa dhambi ni yako, na kama akikaa ndani yako, bila shaka dhambi itakukimbia, dhambi itakuogopa, maana aliyeishinda dhambi, aliyepata kushinda dhambi anakaa ndani yako. Anavyokaa ndani yako aliyeshinda dhambi, maana yake dhambi inaogopa aliyemshinda. Ndio maana wewe unaogopa mtu ambaye amekushinda. Siku zote mtu anayekushinda ukimwona huwezi ukamkaribia, huwezi kuwa na ukaribu naye.
Anakaa ndani yangu, amenipa mamlaka na uweza kushinda dhambi, kushinda mauti, katika jina la Yesu.
Amenipa mamlaka na uweza ya kushinda dhambi na kushinda mauti katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Umeona Biblia saa nyingine inaongea maneno ambayo ni ngumu sana. Hebu picha kwa Biblia inakwambia hivi, wote, si wachache, wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na nini? Na utukufu wa Mungu. Aha, unavyokuwa na dhambi inayokuhukumu, basi unapungukiwa na utukufu. Utukufu wa Mungu ni uwepo wa Mungu, ni uweza wa Mungu, ni utendaji wa Mungu kwetu. Ndio maana kumbe utukufu wa Mungu unatakiwa tuwe nayo, tusipungukiwe nao. Lakini wanayetenda dhambi wanapungukiwa na utukufu wa Bwana. Lakini sasa dunia yote maana yake wametenda dhambi na wamepungukiwa na nani? Wamepungukiwa na uwepo wa Mungu. Wamepungukiwa na uwepo wa Mungu. Maana yake aha, uwepo wa Mungu inatakiwa ikae ndani yetu ili tusipungukiwe na utukufu wa Mungu. Lakini Mungu bila shaka, Mungu hapa duniani anajidhihirisha kwetu kupitia Kristo. Maana yake Kristo anavyokaa ndani yetu, basi maana yake utukufu wa Mungu unakaa ndani yetu kupitia Kristo, na maana Kristo ndiye ondoleo la dhambi, Kristo ndiyo mbebaji wa dhambi, Kristo ndiye daraja inayetuvusha, Kristo ndiyo kiunganishi anayetuunganisha na Mungu. Watakatifu wa Bwana, hili ni kwa wote, hata mimi sihitaji kutembea kana kwamba sina dhambi. Ndio maana wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Bwana. Ndio maana mimi usinichukulie kama Mungu ama kama Yesu.
Mimi ni mwanadamu anayekula ugali, ndio maana kuna wakati naweza nikakukosea, lakini si nia mimi kukukosea. Ukiona nimekukosea, jua kabisa mimi ni mwanadamu, ndio maana usinione kama ni tofauti. Mimi ni kama wewe, ndio maana naweza nikafanya kosa, kwa sababu wote wametenda dhambi, wamepungukiwa na nini? Na utukufu wa Bwana. Lakini watakatifu wa Bwana, kama tumepungukiwa na utukufu wa Bwana, tunahitaji utukufu huo wa Bwana upate kukaa kwetu. Pokea utukufu wa Bwana ikae kwako na ikuponye magonjwa yote kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea utukufu wa Bwana ikae ndani yako, ikuhuishe na kukuumba tena upya, na tunapomaliza ibada uwe katika asili yako Mungu aliyekusudia katika maisha yako kwa jina la Yesu. Pokea utukufu wa Mungu kwako na kwenye familia yako na kwenye hatima na hatua zako na kwenye maisha yako, ikufunike, ikutenganishe na mabaya, ing'oe mapando yote na kuharibu kazi yote ya giza kwa jina la Baba.
Amen.
Hebu soma kwa jina la Yesu. Soma kwa jina la Yesu. Soma kwa jina la Yesu.
Warumi sura ya 3 mstari wa 23.
Bila shaka
Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
wote wamefanya nini? Kwa kuwa wote wamefanya dhambi na wamepungukiwa na dhambi. Watakatifu wa Bwana, kila mwanadamu unayemuona amefanya dhambi na amepungukiwa na utukufu wa Bwana. Utukufu wa Bwana ambayo tumepungukiwa nayo ni nini? Hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa na utukufu wa Mungu. Ndiyo maana tunahitaji utukufu wa Mungu ukae ndani yetu. Lakini utukufu wa Bwana hauwezi kukaa ndani yetu pasipo neno. Utukufu wa Bwana ni Bwana mwenyewe. Maana Bwana ametukuka ndani yetu kupitia yeye ambayo ni Mungu pamoja nasi, yeye ambayo ni Mungu ndani yetu. Sema Mungu ndani yangu, iwe ni utukufu wa Mungu, na nisipungukiwe na utukufu wa Mungu katika jina la utukufu wa Mungu.
Mungu ndani yangu ni utukufu wa Mungu. Sipungukiwe na utukufu wa Mungu. Jina la utukufu wa Mungu.
Na mtu mmoja aseme amen. Umeona sasa, tumeona ya kuwa wote kumbe kama ni wote, ina maana alihitajika yule wa kubeba nini? Wa kubeba dhambi. Sasa umeona sasa, hii sasa inatupeleka kwenye maana sasa ya kifo cha Yesu. Kifo cha Yesu kimsingi ni msamaha wetu wa dhambi. Kifo cha Yesu ni msamaha wetu wa dhambi. Ndiyo maana watakatifu wa Bwana, wokovu ni msamaha. Wokovu ni msamaha. Pasipo msamaha hapana wokovu. Pasipo msamaha hapana kutembea na utukufu wa Bwana. Pasipo msamaha hapana kuendelea kuishi maisha matakatifu. Ndiyo maana tunaweza tukasema ya kuwa tumekamilika, tujakamilika, maana Mungu anasema ya kuwa wote tumetenda dhambi. Tumetendaje dhambi? Unaweza ukatembea ukakaa pamoja na mtu, lakini kinachofanyika ni mtu huyu amekukwaza. Umeona? Amekukwaza, lakini ukashindwa kumwambia, alafu akafa na dhambi. Anapokufa na dhambi, maana yake aliyekuwa na dhambi na uliyetendwa dhambi, maana yake wote njia yenu wa nini? Njia yenu moja. Waswahili wanasema njia yao moja. Sasa kinachofanyika nini? Ndio maana unaweza kuta kuwa mtu amekutendea dhambi, lakini wewe pia umetendeshwa dhambi kwa sababu na wewe umeiweka moyoni, umekataa kufanya kama Bwana alivyosema ya kuwa tusipowasamehe wanayetutendea mabaya, basi na msamaha ule Bwana aliyetusamehe katika Kristo Yesu, kama tulivyosoma kwenye Warumi 6:23 ya kuwa mshahara wa dhambi ni mauti, lakini nini? Karama ya Mungu ni nini? Uzima wa milele katika nani? Katika Kristo. Maana katika Kristo uponyaji wetu, msamaha wetu, ukaribu wetu na Mungu ni kupitia Kristo Yesu. Yeye ni mlango, yeye ni njia. Ndio maana wacha nikwambie kitu. Usikubali mtu akutendeshe dhambi ama akuzuie kwenda mbinguni, kwa sababu anaweza kama amemaliza safari yake alafu akaondoka, lakini ameondoka, wewe ulikuwa naye katika moyo wako, ulikuwa naye katika mawazo yako, lakini ukacheka naye, ukafurahi naye, lakini yeye akajua hajakutenda dhambi. Ndio maana mimi kwenye moyo wangu, kama kuna mtu amenitenda dhambi, najua, naona na huwa nasema yaliyopo ndani ya moyo wangu peke yangu ambayo mtu amenitenda siwezi kunyamaza. Achana habari ya Mungu anaongeaga mbele yenu hapa, alafu unaweza ukadhani ya kuwa ninasema wewe. La hasha. Mimi kama na neno na wewe wala nitasema, na huwa nafanya hivyo kwa sababu nataka mimi niende mbinguni. Lakini anayesema Mungu hapa, mimi sinaga shida nayo, ndio maana siwezi kumwekea mtu. Ndio maana nasema hivi, nakusii kabisa. Tunataka kuanza mwendo, tumeanza tuseme robo ya pili ya mwaka huu. Watakatifu wa Bwana, je, nione mtu anayesema yuko vizuri hapa? Mimi naona mimi niko vizuri na nataka niende. Siwezi kuwa vizuri kama maybe tuseme Oswald, labda Oswald nimemtenda dhambi, lakini mimi sijui, yeye anajua, lakini hajaleta mbele yangu. Maana yake amenifunga. Ilibidi tusome sasa Mathayo sura ya 18 ili tuone madhara ya kutomweka mtu wazi. Nadhani tuliokuwepo zamani tulishafundishwa, si ndio? Niona nasema mimi nilikuwepo tulivyokuwa tunafundishwa, tunajifunza habari ya msamaha, hizo karne, hizo enzi hizo. Vizuri. Na wanasema mimi sikuwepo. Wewe ukuwepo, wewe ukuwepo, wewe ukuwepo. So watakatifu wa Bwana, wokovu wetu umejengwa katika kitu kinachoitwa msamaha. Na pasipo msamaha wokovu haujakamilika. Neno msamaha Yesu alitumia akiwa juu ya msalaba. Yesu akiwa amesulubishwa juu ya msalaba. Yesu alikaa msalabani kuanzia saa 3 asubuhi, na saa 3 asubuhi mpaka saa 9 ndipo alipokata nini? Alipokata roho. Hili ni jambo ambalo ni gumu sana watu kuielewa. Saa 3 mpaka saa 9, maana yake alikaa masaa 6 juu ya msalaba. Lakini je, kwa nini Yesu alisulubishwa saa 3? Watakatifu wa Bwana, unaposoma kitabu cha Mambo ya Walawi utakuta ya kuwa palikuwa na sadaka inayoitwa sadaka ya kuteketezwa. Sadaka ya kuteketezwa, bila shaka, kila siku iendao kwa Mungu katika taifa la Israeli iliteketezwa sadaka ya ondoleo la dhambi. Wapi? Juu ya madhabahu ya shaba ama madhabahu ya kuteketezwa. Asubuhi saa 3 asubuhi alitufundisha Jumapili ya kuwa ile madhabahu ya kuteketezwa ambayo ni shaba ilikuwa ni asili ya nini? Ya ukombozi. Na tukaona ya kuwa ile madhabahu ya shaba ama ya kuteketeza ilikuwa ni picha na kivuli cha nini? Cha msalaba wa Yesu. Maana jinsi alivyoteketezwa yule mnyama wa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu ya kuteketezwa ama madhabahu ya shaba, ndivyo na Yesu Kristo alivyosulubishwa juu ya msalaba. Sasa Yesu Kristo akasulubishwa asubuhi saa 3, wakati ambao yule mnyama wa nini wa kuteketezwa kwa ajili ya ondoleo la dhambi alikuwa anateketezwa, lakini pia alivyokuwa anatolewa ya jioni saa 9, Kristo akakata roho katika saa 9. Lakini sasa kuna mambo mengi sana yaliyotokea Kristo akiwa juu ya msalaba. Kuna mahali ambapo aliongea na yule mwanafunzi aliyekuwa anampenda sana aliyejulikana kama nini? Kama Yohana mwana wa Zebedayo. Lakini bila shaka kumbuka ya kuwa baada ya kusulubishwa yuko juu ya msalaba, alikuwa anaona wapi?
Alikuwa anaona mama yake Mariam, alikuwa anaona Maria Magdalena, alikuwa anaona Suzana, alikuwa anaona yule mwanafunzi aliyekuwa anampenda sana, na baadhi ya wanafunzi wake walikuwepo. Akamwambia mama yake ya kuwa mama, ona mwanao na mwana muone nini mama yako. Maana yake Yesu akamkabidhi Mariamu mama yake kwa yule ndugu yake ambayo alikuwa ni mwanafunzi aliyempenda sana, Yohana mwana wa Zebedayo. Sio Yohana Mbatizaji, maana Yohana Mbatizaji alishakufa. Sasa baada ya pale Biblia inasema kuwa Yohana yule Yohana mwanafunzi aliyekuwa anampenda Yesu sana akaondoka na nani? Akaondoka na Mariamu aende akae kwake. Lakini watu wa Mungu, acha nikwambie, hawa ndio wanafunzi waliyemkimbia jana pale kwenye bustani ya Getsemane na kumwacha alivyokuwa na kamatwa Yesu. Maana yake aliyekukimbia unamkabidhie mama yako aende afanye nini? Amlee mama yako. Maana yake tayari Kristo alishamsamehe Yohana mwana wa Zebedayo. Kristo alishasamehe wanafunzi wake ambayo walimkimbia, na bila shaka akabaki pekee yake. Lakini si tu eti wanafunzi wake ndio aliyekimbia. Unaposema wanafunzi unasema wale thanasara 12, lakini kwa taarifa yako hata wamama walikuwepo, hawakuwepo? Walikuwepo, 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 na wao walikimbia. Sasa watakatifu wa Bwana, jambo lingine juu ya msalaba, Yesu kabla hajakata roho alimuomba baba yake juu ya ajili ya waliyemsulubisha. Lakini si eti waliyemsulubisha. Hebu nikuulize, nani aliyemsulubisha Yesu? Aliyemsulubisha Yesu si Wayahudi wala si Warumi. Dhambi za dunia yote ndizo zilizompeleka Yesu juu ya msalaba. Maana unaposoma katika Yohana 3:10, shapangwa tangu zamani, shapangwa tangu zamani, shapangwa.
Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Bila shaka umeona ya kuwa Mungu aliupenda ulimwengu. Kupenda kwa ulimwengu, Mungu akatoa gharama kubwa. Mungu akatoa anachokipenda sana. Ndiyo maana kama tunampenda Mungu, tunao kila sababu ya kutoa sana kwa ajili ya Mungu. Kila unayempenda ni vizuri kutoa sana kwa ajili yake. Ndio maana umeona Mungu alitupenda wote dunia, naye akatoa mwanaye wa pekee ili sisi tunatakavyomwamini yeye basi tusipotee ama tusiende kwenye moto wa jehanamu, bali tupate uzima wa nini?
Wa milele.
Wa milele. Lakini Yesu anasema, Baba uwasamehe maana hawajui alitendalo. Yesu aliambia nani uwasamehe maana hawajui alitendalo? Unaweza ukasema ya kuwa ni wale waliyemsulubisha. Walimsulubishaje wakati ilitakiwa Yesu asulubishwe? Maneno yale ambayo Yohana anaandika kwenye kitabu cha Yohana kama alivyosoma sura 3 mstari wa 16, maana yake Mungu alishamtoa Yesu ili apate kufanya nini? Kusulubishwa. Ingekuwa vipi kama apange kuwepo na mtu akumnani mtu Yesu juu ya msalaba? Lakini sasa neno aliyesema Yesu, Baba uwasamehe maana hawajui litendalo, maana yake aliomba maombi yale kwa ajili ya sisi ili tusamewe, maana hatukujua. Umejua anayetenda dhambi hajui, anayetenda dhambi hajui. Asilimia kubwa ya watu wanayetenda dhambi hawajui. Wengi wanatendeshwa dhambi pasipo kujua. Ndio maana kuna mtu mwingine anaweza akakutukana, lakini baadaye ukamwambia, Bwana umenitukana, kwambia wala sijakutukana. Kwa nini? Kwa sababu anaposema hiyo neno nia yake iko wapi? Kama saa nyingine utakutukana, muone huna akili. Baadaye unamwambia ulinitukana, sikukutukana. Sikukutukana. Sikutukana, lakini ni kweli alikutukana. So kinachofanyika nini? Hakuna mtu asiyekuwa na dhambi. Ndio maana katika mafundisho ya Yesu, Siku moja Yesu akaa mahali, basi alipokaa mahali wakapata kumletea mwanamke mmoja aliyekutwa katika zinaa, alifumaniwa akizini. Lakini cha ajabu, alivyofumaniwa na zini, je, waliletwa wote? Aliletwa mwanaume na mwanamke? Hakuletwa mwanaume na mwanamke. Wakamkamata mwanamke, tunakupeleka kwa Yesu, tunakupeleka kwa Yesu kwa sababu umekutwa. Je, akaletwa mwanamke, lakini alikuwa na zini peke yake? Alikuwa na zini na mwanaume. Yule mwanamume wakamwacha. Maana yake dhambi ilikuwa ni kwa ajili ya mwanamke. Mwanamke alikuwa anaonewa katika sera za Wayahudi ama Waebrania. Sasa Yesu walipomleta kwake wakasema, huyu tumemkuta anafanya nini? Anazini. Sasa sheria ya Musa imetuambia ya kuwa tumuondoe nje, tumpige kwa mawe mpaka kufa. Yuko peke yake, mwanaume hayupo. Yesu akaona watu hawa wanataka, wacha nikwambie, usiposoma Biblia huwezi kujua kwa nini ile ingekuwa hatari kwa Yesu. Waliyetoa adhabu ya kifo haikuwa Waebrania ama Wayahudi. Ameshafanya kosa, ameshapitishiwa ya kwa ana hukumu, alitakiwa pelekwe mbele ya gavana wa Rumi ambayo alijulikana kama Pilato, ili ndio sasa apitie hukumu kama ni ya haki, alafu akiona kosa atoe hukumu ya nini? Ya kifo. Hukumu ya kifo haikutolewa kwa kipindi hicho na Wayahudi. Ndio maana walitaka Yesu awaruhusu, alafu ampige kwa mawe, alafu aende wakamstaki Yesu ya kuwa ametoa adhabu ya kifo wakati yeye wameshaondolewa utoaji wa adhabu ya kifo mpaka itolewe na Warumi. Lakini umeona Yesu akatazama jambo hilo. Ndio maana watakatifu wa Bwana, uwe makini sana, uwe makini sana. Kuna wakati mwingine wanakuleta, umeletwa ama umeletewa mtu, mtu huyu amefanya mabaya, mtu huyu amekusema, lakini kinachofanyika ni nini? Jihadhari kabisa na anayekuletea ama kilicholetwa, uwe makini kabisa. Yesu alitambua hilo ya kuwa kwa kipindi hicho Warumi ndio aliyetoa adhabu ya nini? Ya kifo. Ndio maana hata Yesu alipelekwa kwanza, alivyokamatwa kwenye bustani ya Getsemani, moja kwa moja akapelekwa kwenye nyumba ya Anasi. Anasi alikuwa ni kuhani mkuu mstaafu, lakini alikuwa ni mkuu wa makuhani, sio wakuu. Mkuu wa wakuhani alikuwa ni nani? Alikuwa ni Anasi, lakini akamrithisha mkwewe ambayo ni Kayafa. Sasa kwanza Yesu akapelekwa kwa Anasi. Baada ya kupelekwa kwa Anasi, Anasi akapitia, na pale mbele ya Anasi pale kilichotokea nini? Hii unapata kwenye kitabu cha Yohana, huwezi kupata kwenye vitabu vya Injili vitatu vya kwanza vinavyofanana. Akapelekwa kwenye nyumba ya Anasi, lakini Anasi alivyokuwa anaongea naye, Kristo akamjibu Anasi, lakini mlinzi mmoja ama askari mmoja akampiga kofi ya kuwa unaweza kuongea na kuhani hivyo? Unaweza kuongea na kuhani hivyo? Yesu akasema kwa unanipigia nini? Kama nimefanya kosa hebu sema. Baada ya pale akachukuliwa akapelekwa kwenye nyumba ya Kayafa. Pale kwa Kayafa ndipo palipokaa jopo la Sanhedrin, wale wazee 72, ambayo pale wakatoa mashtaka. Mwingine akasema mtu huyu bila shaka tulimkuta anafanya nini? Tulimkuta anafanya nini? Anaambia watu wasitoe kodi kwa Kaisari. Mwingine akasema kuwa mtu huyu alisababisha ghasia hekaluni. Umeona, alisababisha ghasia nini? Sokoni, hekaluni. Umeona, lakini haikuwa ghasia, alikuwa anatetea nyumba ya baba yake. Hatimaye wakaona hapana kitu kinachoitwa mashiko. Hatimaye yule Kayafa alikuwa mtu mwenye maarifa, kwa sababu ukishachaguliwa kuwa kuhani, hata kama hujachaguliwa kwa njia sahihi, bila shaka uwepo wa Mungu unakuwa na wewe. Sasa Kayafa tayari yeye alishaonyeshwa kuwa ilibidi mtu mmoja afe kwa ajili ya taifa, lakini kumbe si kwa ajili ya taifa tu, ndiyo kwa ajili ya taifa la Israeli, lakini ilikuwa ni kwa ajili ya mataifa yote. Maana kwa kipindi hicho bado palikuwa ni agano la kale.
Agano la Kale inaishia pale Yesu anapopaa juu na mwanzo wa Matendo ya Mitume, pale ndipo Agano Jipya inapata nini? Inapata kuanza. Sasa bila shaka Kayafa akamtega Yesu. Na kumbuka ya kuwa Torati ilimhukumu mtu aliyesema uongo. Moja, Torati ilimhukumu mtu aliyemkufuru Mungu. Sasa Yesu Kristo alikuwa anakaguliwa katika kipindi hichi kama yule mwanakondoo wa Pasaka alivyokuwa anakaguliwa katika zile siku nne ambao ni kuanzia tarehe 10 mpaka tarehe 14. Katika zile siku 5 alikaguliwa yule mwanakondoo ili paonekane kama alipatikana na doa na dosari, basi hakustahili kuchinjwa kama mwanakondoo wa Pasaka. Yesu asingekutwa na dosari, basi alistahili kufa. Maana yake Yesu hakuwa na dosari. Ndio maana Yesu ilibidi aongee ukweli. Ndio maana akamwambia kwa, hebu tuambie ukweli, wewe ni mwana wa Mungu. Akasema ya kuwa hata kama nikiwaambia hamtafanya nini? Hamtasadiki. Hata kama nikiwauliza swali hamtanijibu. Lakini tangu nini? Tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu na malaika wengi wakiwa pamoja naye. Ndipo Kayafa akamdaka kuwa ndiyo maana ya kusema wewe ndiye mwana wa Mungu. Akasema mimi ndiye. Umesema tayari Torati umekufuru, basi adhabu yake ilikuwa ni kifo. Akasema kawani pale, akararua vazi yake, akasema hatuhitaji ushahidi tena, maana amefanya nini? Amekufuru. Lakini sasa ameshakufuru, lakini adhabu ya kifo hawezi kutoa Kayafa, wala Kayafa kama hakimu ya wana wa Israeli hakuweza kutoa. Inabidi sasa wanapeleka sasa kwa yule anayetakiwa sasa kutoa hukumu ya kifo. Ndio maana wanampeleka Yesu sasa kwa Pilato. Wanapofika kwa Pilato, wanafika asubuhi mapema. Inawezekana ilikuwa ni mapema, maana kumbuka wakati kuku anawika mara ya kwanza kwenye 778 walikuwa kwenye nyumba ya nani? Ya Kayafa. Ndio maana niliwahi kusikia swali fulani mlikuwa naulizwa kuwa kuku yule aliyewika wakati hii ambayo Yesu Petro alikuwa anamkana Yesu mara tatu alikuwa ni kuku wa nani? Pale palikuwa ni nyumbani mwa nani? Nyumbani mwa nani? Wa Kayafa. So kama Kayafa alikuwa anaishi pale, asingeishi pasipo kufuga. Bila shaka kuku yule asingeweza kosa kuwa ni wa nini? Wa Kayafa, maana walikuwa nyumbani mwa nani? Mwa Kayafa. Kama ni nyumbani mwa Kayafa, kuku yule alisikika vizuri kwa sababu alikuwa pale kwa nani? Kwa Kayafa. So baada ya pale sasa wako ndani ya mji wa Yerusalemu, wanakatisha mtaa, wanakwenda sasa kule Pretoria, wanakwenda katika nini? Katika ile behewa ambayo alikuwa amekuja, ametoka Yudea, amekuja pale Yerusalemu kipindi cha nini? Cha sikukuu ya Pasaka, ili pasitokee ghasia. Nani? Gavana ambao ni Pilato amekaa pale. Hatimaye wale mabwana wanafika, anauliza mmefuata nini hapa asubuhi mapema na mapema hivi? Moja kwa moja tumemkuta hekaluni anafanya nini? Alisababisha ghasia hekaluni, alizuia watu wasilipe kodi kwa Kaisari. Hukumu yake ni kifo. Sema hapana, siwezi kumhukumu tu, maana sijaona mabaya kwake. Lakini umeona sasa, watakatifu wa Bwana, ya kuwa hukumu ya kifo kwa kipindi hicho, maana dola la Kirumi ilikuwa inatawala dunia yote, ilitoka kwao. Maana mamlaka yaliye juu waliwanyang'anya nani? Waliwanyang'anya Waisraeli. Mamlaka kuu uliyenyang'anywa na Ibilisi na wakala wake, ninakurejeshea kwa jina la Yesu.
Amen.
Mamlaka uliyekuwa nayo ya kuomba na kwenda mbele za Mungu na Mungu kukusikia, na ikachukuliwa na Ibilisi kwa sababu ya dhambi uliyetenda ama uliyetendewa, ninaondoa kwa jina la Yesu. Umeona watakatifu wa Bwana ya kuwa mamlaka wakaondolewa wana wa Israeli kwa sababu walikuwa ni watumwa, walikuwa ni wanayetawaliwa na nani? Na Warumi. Jinsi ambayo unapokuwa na dhambi inayokuhukumu, basi shetani anakuwa ni mtawala wako, maana huna mamlaka Ya kuweza kumtoa, huna mamlaka ya kuweza kumshinda, huna mamlaka ya kuweza kumzomea. Ukimzomea bila shaka huwezi kumshinda. Ndio maana watakatifu wa Bwana, Kristo alileta msamaha wetu kupitia yeye kubeba dhambi. Ndio maana lazima abebeshwe Kristo dhambi ili mtu aondolewe dhambi. Lakini dhambi alivyobebeshwa Kristo, bila shaka dhambi ilimpa, alivuna nini? Alivuna mshahara wa dhambi ambayo ni mauti wa kwanza. Sema mauti wa kwanza haina mamlaka juu yangu, haina mamlaka juu yangu, maana Kristo alibeba mauti ya kwanza.
Mauti ya kwanza haina mamlaka juu mamlaka juu ya maana Kristo
Kwa kutwikwa dhambi zangu sina dhambi tena.
sina dhambi tena.
Kupitia Kristo dhambi zangu zimeondolewa.
Kupitia Kristo dhambi zangu zimeondolewa.
Dhambi inapoondolewa na mauti inabatilishwa, maana mshahara wa dhambi ni mauti.
Dhambi tena mshahara wa dhambi mauti haina mamlaka kwangu.
Mauti haina mamlaka kwangu, na matokeo ya mauti na ishara ya mauti ambayo ni magonjwa hayana mamlaka juu yangu, maana Kristo alibeba dhambi zangu, alibeba mauti yangu, alibeba magonjwa zangu, alibeba ila zote za adui shetani, na kwa kupigwa kwake Kristo mimi nimepata kuponywa, mimi nimepata kukombolewa, mimi nimepata afya njema, mimi nimepata uzima, na katika jina la yeye aliyebeba dhambi za ulimwengu.
Matokeo ya mauti na ishara ya mauti ambayo ni magonjwa hayana mamlaka juu yangu, maana Kristo alibeba dhambi zangu, alibeba mauti yangu, alibeba magonjwa yangu, alibeba ila na kwa kupiga kwake Kristo mimi nimepata kuponywa, mimi nimepata kukombolewa, mimi nimepata afya njema, nimepata uzima dhambi za ulimwengu.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Watakatifu wa Bwana, ni vigumu sana. Ndio maana Yesu akasema hivi, ni pendo la namna gani hata mtu atoe uhai wake kwa ajili ya mwingine. Umeona, alivaa mwili, alikuwa ni Mungu pamoja nasi, alivaa mwili. Kuvaa mwili kwake ilitufanya sisi tupate kufanya nini? Sisi tupate kuwa bila dhambi. Sasa hebu nikurudishe nyuma. Watakatifu wa Bwana, wana wa Israeli walikuwa ni watu wa Mungu. Wana wa agizo kuu na wana wa wokovu ni wana wa Mungu. Sema mimi ni mwana wa Mungu.
Mimi ni mwana wa Mungu.
Je, hebu nikuulize, unakula kama mwana wa Mungu? Unatembea kama mwana wa Mungu? Una afya kama mwana wa Mungu? Unalala na kupata usingizi mzuri kama mwana wa Mungu? Je, unasoma Biblia na kukaa kwako kama mwana wa Mungu? Maana Kristo kama mwana wa Mungu, yeye neno la baba yake ndiyo aliyetembelea, yalikaa kwake sana. Maana mwana hakuyatenda yale ambayo hakuona baba anatenda. Mwana alitenda yote aliyeona baba akitenda. Mwana aliongea yote aliyesikia baba yake akiyasema. Mwana, wewe unahitaji kuongea yote ambayo unasikia Kristo anaongea. Anaongea katika neno, anaongea kupitia Roho Mtakatifu ndani yako. Uwana haikamiliki pasipo mwana wa Mungu kukaa ndani yetu. Mwana wa Mungu lazima akae ndani yako ili nikamilike. Mwana wa Mungu akae ndani yako ili ukamilike. Akikaa ndani yako, ziko faida nyingi sana ya kupata kutoka kwake yeye, maana hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama, ya kale yamepita, ya sasa amekuwa mapya, na sio yeye bali Kristo. Kwa nini watakatifu wa Bwana? Kwa nini Kristo akae ndani yangu? Kwa sababu Adamu aliyenizaa mimi hakuweza, kwa sababu Kristo hakukaa ndani yake. Hawa hakuweza, wana wa Israeli hawakuweza, kwa sababu Kristo Mungu katika udhihirisho hakukaa ndani yao. Malaika wa uso wa Bwana hakukaa ndani yao, alikwenda mbele yao. Bwana, uwepo wa Bwana ambao ilikuwa ni malaika wa uso wake hakukaa ndani yao, alikaa katikati yao. Lakini sasa Mungu aliona kukaa katikati haitoshi. Ndio maana Mungu akaamua akae moja, lakini kupitia Kristo Yesu. Ndio maana Kristo ni mwana, lakini yeye anatufanya tuwe wana. Alimtoa mwanae wa pekee kama mbegu, kisha akapata Wengi. Kristo kama mbegu amemzalia baba yake nini? Wana wengi. Ndiyo maana akatolewa kama mbegu. Unatolewa kama mbegu ili uzae matunda mema katika ufalme wa Mungu, ulete wengi katika ufalme wa damu ya Yesu. Watakatifu wa Bwana, msamaha, wokovu msingi wake ni msamaha. Mungu anaanza nawe tena katika awamu hii ya robo ya pili katika mwaka huu. Watakatifu wa Bwana, Mungu anataka kutenda makubwa kwenye maisha yako. Kuna yale aliyeshindikana. Mimi kwa sasa hivi naona mko vizuri. Mimi naona mko vizuri. Kama kuna aliyebaki ni machache. Kama kuna aliyebaki kwangu ni machache. Lakini watakatifu wa Bwana, hebu tutengeneze habari ya msamaha. Msamaha ni muhimu sana. Kinachotuunganisha na Mungu ni msamaha. Ndiyo maana katika sala ya Baba yetu wa mbinguni, jambo muhimu ya tano ni tusipowasamehe wale watutendeo mabaya, Baba hawezi kutusamehe. Lakini dhambi ya mtu isikupeleke mbinguni. Muondoe kwenye moyo wako, muondoe kwenye akili yako, mfungulie kama ana mabaya, mabaya yake yampeleke motoni. Lakini usiruhusu mabaya ya mtu akuzuie kwenda kwenye hatima yako. Kuna njia zetu zingine zimefungwa kwa sababu ya mtu mwingine. Asikufanyishe dhambi mtu. Mtu amefanya dhambi alafu kwa nini akufanyishe dhambi? Lakini kwa nini mtu afanye dhambi? Aha, wote wametenda dhambi, wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Ina maana wakitenda dhambi wamepungukiwa na Mungu ndani yao, ambao ni Kristo, ambao ni Mungu pamoja nasi. Maana yake Kristo ni neno. Ndio maana kuna wakati mwingine watakatifu wa Bwana tunakuta hata kwenye neno tunapiga mark time kwa sababu tunayo dhambi. Takasa moyo wako ili neno la Mungu ikae ndani yako, usome neno. Ndio maana kama unajua neno la Mungu, mtu mtafute, tengeneza naye na kusii. Hii nafundisha siku zote. Ndio maana nasema niko mahali patakatifu. Kama nina neno na mtu, mimi niko mahali patakatifu, siwezi kosa kukuambia. Lakini ukiona nimeongea jambo katika Roho Mtakatifu, sijataja jina la mtu, hiyo ni kitu kinahusu watu wengi sana. Na hili jambo hata mimi inawezekana nihusu. Lakini kama na neno na mtu yote hapa, na ujasiri wa kumwita mtu na kumsemesha. Lakini kama kuna neno ambayo inapitishwa katika hekima na mafundisho, hujatajwa jina lako, pata amani. Haihusu wewe, inahusu watu wote. Inawezekana Mungu anafundisha ili mtu mwingine. So kinachofanyika, kama ni neno unayo na mimi, lazima nikwambie. Na hili sijaanza sasa hivi, nimeanza tangu tu agizo kuu ilipoanza. Na hili ni sehemu ya mafundisho yangu ambayo inanitofautisha na watu wengine. Hili ndiyo kinachonifanya niwe na nguvu, kwa sababu siwezi kuweka mtu kwenye moyo wangu. Hili nasema kabisa. Lakini kama kuna kitu ambayo Mungu anasema, pia mimi ni chombo, siwezi kuruhusu kutokisema kama Roho Mtakatifu anasema. Akisema mimi nitaisema. Lakini ndani ya moyo wangu nimejenga upendo na amani kwa wana agizo kuu wote. Ndio maana nimejitoa kwa ajili ya wanaagizo kuu wote. Sitaki kuona mtu ama mtoto ama biashara. Hebu nione mtu hapa ambaye biashara yake haisawiri. Nione mtu hapa ambaye familia yake haikai vizuri. Niko tayari kutumia gharama yoyote, hata fedha. Nikishindwa mimi nimepata, sijashindwa. Mtu yote hapa akashindwa ambayo yuko chini ya agizo kuu, mimi ndio kiongozi wa agizo kuu. Maana yake mimi nimeshindwa. Mtu yoyote akifanikiwa hapa, hata kama usiposema umefanikiwa kupitia kwangu, bila shaka mimi bado kwenye ulimwengu wa kiroho ninafanikiwa, lakini mimi napokea baraka kwa sababu ya wewe hapo. Ndio maana nasema hivi, watakatifu wa Bwana, tumeona Kristo jinsi alivyobeba dhambi zetu, na hatuwezi tukashika neno la Pasaka na ufufuo pasipo kitu kinachoitwa msamaha. Nikupeleke kwenye madhara ya msamaha. Nitamaliza siku ya Ijumaa, lakini watakatifu wa Bwana, nenda ukatafakari Eneo lolote ambayo inakunyima usingizi, kama ni shemeji yako, mpigie simu, mweleze ukweli. Kama ni mjomba wako, mpigie simu, mweleze ukweli. Kama ni dada yako, mpigie simu. Maadui zetu. Wacha Mungu, acha niwaambie, hata mimi natafutwa sana, lakini sipatikani kwa sababu ya utanipata wapi? Kwa sababu bila shaka najua jinsi ya kutengeneza na watu. Kama kuna kitu kilichokuwepo moyoni mwangu inaweza kanizuia kufundisha na kusoma na kufanya chochote, nitakwambia tena, nitakwambia kabisa. Lakini nisipokuambia, kama kuna chochote kimeongezeka kuongelewa kupitia Roho Mtakatifu, pia unaweza kuja kwangu ili nikufafanulie. Of course, kama kuna kitu chochote kuhusiana na hiyo, mimi nitasema, kwa sababu sina kifua cha kuweka maneno, sina sehemu ya kuweka watu. Ndio maana mimi huwa na sehemu ya kutoa watu, ndio maana ninachokuwa nao natoa. Ndio maana hata mke wangu anaogopa kweli, hawezi kuniambia jambo hivi hivi. Akiniambia bila shaka anaweza kasutwa, kwa sababu moyo bila shaka lazima iteme. Sasa nasema hivi, hii inafanya watu wengi sana wanaogopa kuja kwangu. Usiogope kuja kwangu. Kama ndivyo Mungu alivyonifanya nifanye huduma, ipokee, ielewe. Njoo kwangu, nichane, njoo niseme. Bila shaka utaona nikishuka chini, kama inakwenda shuka chini, nitaomba msamaha. Mwepesi sana mimi, lakini nia mbaya sina. Lakini kwa kuadabisha, kufundisha na kukemea, hakuna mfano wangu. Hata kama siku ambayo umeleta fungu la 10 milioni 10, ndio nitakemea na kuadabisha na kufundisha kweli kweli, sema amina. Lakini hiyo ni kwa sababu gani? Njia yetu ya kwenda mbinguni bila shaka imebeba makanyo, maonyo, mafundisho na kuadabisha. Na mimi nikifanya hivyo, mwepesi mweupe, sina kitu chochote. Lakini nikikwambia, ukifuatilia utakuta kabisa kuwa inayo ukweli ndani yake. Ndio maana acha nikwambie, watu nao wakemea ni watu wangu wa karibu sana, na wakemea sana. Wale watu ambao wako karibu na wakemea sana, na wakemea sana, na wakemea mpaka wanaogopa. Lakini wacha nikwambie, natumia andiko anayesema neno la Mungu ni kwa ajili ya kufundisha, kuadabisha na kufanya nini? Na kukemea. Sasa ninapokemea sina uadui, sina mabaya. Ndio maana naomba sana kwa ajili yako. Wanaagizo kuu, mnapoendelea na onyesho, mnaendelea vizuri. Sasa usiharibu kuendelea kwako vizuri kwa sababu ya shangazi, ya mtoto wa shangazi ama wifi. Tengeneza na kusii, hili ni jambo weka ndani yako. Hata siku ambayo mimi sipo, niko mbali nafundisha neno la Mungu naona kwenye TV. Siku ambayo niko mbali nafanya uinjilisti duniani, kumbukaga maneno hayo, yatakuwa nguvu yako ya kushinda maadui. Watakatifu wa Bwana, madhara ya kutokusamehe ni kubwa sana. Ndio maana wacha nikwambie, Yesu aliposema wasamewe, hata wale waliokuwepo pale wakamwambia, hebu muone alifanya nini? Aliwaokoa wengine, jiokoe mwenyewe, shuka msalabani. Wacha nikwambie, waliyemcheka mmoja kati ya wale wezi aliyesulubishwa naye mkono wa kushoto, bila shaka akamwambia, ni kweli, hebu tuokoe sisi, hebu shuka msalabani ujiokoe. Mwenzake akamwambia, mwenzangu, sisi kweli tumetenda dhambi, ndio maana tunastahili adhabu hii, lakini huyu mtu hajatenda dhambi yoyote, lakini amesulubishwa pamoja na sisi, huna hata haya mbele ya mwana wa Mungu. Akamwambia Yesu, utakaporudi kwenye nini? Kwenye enzi yako upate kunikumbuka. Yesu akamwambia, sio nitakaporudi, leo hii umeshapokea uponyaji Na umeshapokea ukombozi, bila shaka tunakwenda na nini? Tunakwenda na wewe. Nasema hivyo watakatifu wa Bwana, alihitaji tu moyo wa toba na kusimamia ukweli. Unaweza ukaona mtu ni mbaya, lakini nafikiri nataka kukata roho. Wewe umetembea na Mungu, lakini mwishoni ukakuta unashindwa kusamehe. Lakini huyu anataka kukata roho, akapata mtu akamuongoza la toba na dhambi zake zikaondolewa, akaenda mbinguni. Watakatifu wa Bwana, hatujui muda wetu wala saa yetu. Mimi nataka niombe sasa hivi, lakini sitaki kukulazimisha ya kuwa utafakari alafu tuombe. Nataka uende ukatafakari. Ndio maana kasome Mathayo sura ya 18 yote, isome in advance, isome kabla, alafu siku ya Ijumaa nitakuja ili tupate kuendelea. Watakatifu wa Bwana, wiki hii ni wiki muhimu kwetu kwa sababu ni wiki ya mashariki. Unaposema Easter, mashariki, watakatifu wa Bwana, jua linaanzia wapi? Mashariki. Kila kitu kinaanzia mashariki. Maana yake hata baraka zetu, hata hatua zako, hata hatima yako ianzie mashariki. Nenda ukatafakari. Inawezekana unashindwa kumwachilia mtu. Nenda mbele za Mungu chumbani kwako kwenye magoti, msihi Mungu. Umeshindwa, nenda kwa mshirika mwenzako ambao mmeshibana, mshirikishe, ombeni. Imeshindikana, njoo hata kwangu. Ikishindikana, bado unaruhusiwa kwenda kwa mlevi ama mtubaki tu. Ukimpata ndugu yako, umepatana ndugu yako, umempata ndugu yako. Tusikubali hivi vijimambo vidogo vidogo vituzuie baraka zetu. Watakatifu wa Bwana, sisi ni watu tuliobarikiwa. Mimi nakwambia agizo kuu, tuko vizuri sana. Nasema unawezekana isionekane, lakini tuko vizuri. Kwa wachache ambao wanachukua nafasi yao ya kuwepo kwenye ibada kama ya leo. Najua watu wengi sana walikuwepo katika sherehe na sikukuu, lakini wewe ambaye umetoa nafasi yako kuwepo nyumbani mwa Bwana, haya yote ni kwa sababu Mungu anayo kusudi mema katika maisha yako. Najua kabisa mimi na ramani ya agizo kuu hii. Mimi na ramani ya agizo kuu hii. Na nafasi zote za watu mimi nimeshaonyeshwa. Nayo ramani ya kazi hii mpaka siku baada. Umeshindwa, tafuta mtu mwingine wa upatanishi. Mimi of course ukifa nitakuacha, nitakwenda mbinguni kwa sababu na hili ni jambo ambalo Mungu amenipa neema. Kama ni ya wewe na Bwana na madhabahu na Roho Mtakatifu, hii wala hainihusu. Lakini kama ni ya kwangu mimi, siwezi, nitasema. Sema vizuri sana tena. Nitaita mtu, nitasema vizuri naye na nitapatana. Na hili ni desturi ya wokovu wangu na huduma, maono ya huduma. Nani mwenye swali kabla sijamshukuru Mungu? Siku ya Ijumaa nitapitia Mathayo sura ya 18. Isome. Soma kama unaweza ukasoma kwenye Kiswahili, soma vizuri. Kama unaweza ukaisoma kwenye lugha ya mama, kwenye simu yako umedownload Biblia lugha ya mama, soma. Ukiweza kuisoma kwenye Kiingereza, soma. Soma kwenye version tofauti tofauti. Soma kwenye King James Version, Today's English Version, Revised Standard Version. Soma hata katika King James Version ya zamani, isome uone hiyo sura ya 18 Kristo anafundisha. Nitakwambia alikuwa anafundisha kwenye mkoa gani, na je ilikuwa ni wakati gani. Na baada ya hapo, watakatifu wa Bwana, mimi nakuhakikishia ya kuwa huwezi kubaki jinsi ulivyo. Mungu anataka kukamilisha. Hayo mambo ni machache tu unayaona. Mungu anataka, amekusudia mema kwako. Acha nikwambie, hakuna mtu ambaye anahitaji hapa ambayo Mungu hajanionyesha suluhisho yake. Suluhisho yako tunayo, ipo agizo kuu hapa. Na ukiona nasema hivyo, kuna kitu Mungu anataka kufanya kikubwa sana kwako cha thamani. Usichelewe. Ukichelewa inaweza ikapita mwongo huu ikaja mwongo mwingine tena. Inaweza Hata baada ya miaka mingi, hii habari ya msamaha tuliifanya hapa kama si 2016, 2017. Kati ya kipindi hicho tulifanya habari ya toba ya tano, na ndio tuliyejifunza hiyo kitabu cha Mathayo 18. Sawa. Na nimesonga maneno kabla sijashukuru Mungu kwa ajili yako. Nenda katafakari, chukua muda wako, sema na Mungu. Mungu anasema na sisi. Kristo yuko ndani yako. Tafakari, watakatifu wa Bwana. Yaani usijitie kisirani kwa sababu ya mtu. Usijitie yani kukasirika kwa sababu ya mtu. Watakatifu wa Bwana, tunahitaji kwenda mbinguni. Usiharibu yote uliyetenda. Mungu amekaa ndani yenu. Acha nikwambie, mimi hata nikikuangalia tu mafanikio yako ya baadaye na mambo najua, hata mambo yanayosibu moyo wako najua. Sema Mungu hajaniandaa katika habari ya uganga ya mambo kama manabii. Umeona? Agizo kwa tujaandaliwa katika nani? Ndio maana sisi kama kuna neno Mungu anaonyesha huwa tunachukulia kama neno la hekima, lakini tunataka watu tuaminishe watu katika neno la Mungu. Lakini najua kila kitu. Najua kila kitu. Hii bado nakuhakikishia kwa kila kitu mimi najua. Lakini sijulishi kwa sababu ya kuangamizwa watu. Najulishwa kwa sababu mimi ni muombaji kwa ajili ya watu. Nakwambia, wacha nikwambie. Niliona jambo nikupo shuhuda. Zamani kule wakati naanza kuchemka sana, nilikuwa naomba na Epafra, natoa shuhuda. Nikiomba na Epafra, Epafra anakwenda anakunywa pombe, alafu anachukua mwanamke anakwenda nayo nyumbani kwake. Akija kesho namwambia, bwana wewe, mbona hivi na hivi na hivi? Yaani pale anachanganyikiwa. Wewe jaribu kumuuliza Epafra. Hatimaye nikamwambia haya yote unafanya kwa sababu umri wako wa kuoa umeshafika. Mimi nataka nikuongoze ili uoe. Tulivyoomba mara ya kwanza kwa ajili ya kuoa, walimpeperusha. Alikaa miezi 6 hajaonekana. Akaanza kuumwa, akaja kanisani. Alipokuja akaja kwangu. Alipokuja kwangu, Roho Mtakatifu akarudia ile neno ili aache nini? Ili aache mambo ya pombe na uzinzi. Watakatifu wa Bwana, tukaanza kuomba, tukaomba naye. Tulivyoomba naye, Mungu akatuonyesha mwanamke mmoja. Lakini mimi nikaweka question mark. Yeye akasema, mchungaji, Mungu amenionyesha huyu hapa. Nikamwambia nimeonyeshwa huyu, lakini nimeonyeshwa dosari yake. Akasema, mchungaji, mimi ni huyu hapa. Basi tukaenda kwa yule dada. Yule dada akasema, bwana, akachukua kile kitu, akasema, bwana, mimi niko tayari. Umeona? Sasa yuko tayari, lakini mimi moyo wangu ukakataa. Nikaenda nikamwomba Mungu. Nilipomuomba Mungu, Mungu akanionyesha kuwa huyo dada anakokaa amepangishiwa na mwanamume, na huyo mwanaume anamsomesha. Kesho nikamwita yule dada, nikamwita na Epafra. Nikamwambia dada, 1 2 3, aliogopa. Akasema ndio. Nikamwambia sasa unapofanya hivyo ni kama unafanya mabaya, maana umheshimu mtu ambaye amekupangishia chumba alafu anakulipia ada. Ana nia njema ya kuwa aje pamoja na hivi, bado sasa hivi umeshakuwa kama mke wake. Sio takatifu wa Bwana. Mungu, nilimwambia Mungu tuliza jambo hili. Lakini kila kitu unachowaza ndani ya moyo wako mimi najua. Sema Mungu amenipa neema ya kutokwenda huko, maana kuna kitu Mungu ananitenganisha nayo ili niende kwenye misingi aliyoniwekea. Lakini kinachofanyika ni hivi. Sisemi uniogope. Kama kuna jambo lolote njoo niambie. Lakini mimi najua kila kitu. Nikimuita mtu ambayo alikuwepo katika mnapoongea, nikamwambia mliongea hivi na hivi, atakubali. Kuna watu hapa wengi nimeshawaita. Naambia bwana, mliongea jambo hili moja mbili, kama sema ndio mliongea. Lakini hakuna.
Hakuna mtu ambaye ameniambia. So nasema hivyo, takatifu wa Bwana, chochote kilichotokea kati yetu tuweke sawa, msamaha nyinyi kwa nyinyi, hata mengine mimi inawezekana ninahusika ama nimehusishwa, weka sawa. Mimi sikuzuie kwenda mbinguni. Mwenzako na kaza mwendo na kwenda mbinguni. Mwenzako nini ambayo kwangu haikai vizuri? Kuna kitu ambacho naona haikai vizuri. Kila kitu kinakaa vizuri kwangu. Hakuna kitu ambacho nilishikilia hata kibovu, hata kinachokwenda kuanguka kikaanguka, hakiwezi kuanguka. Hata sehemu ambayo ilikuwa inaenda kuanguka kwa sababu ya pesa, nikawepo. Mungu huwa anaisalvage, anaiokoa na anajitukuza. So nasema hivi, nimetoa hiyo shuhuda. Kuna wengine wanasema kwa kuna watu wanayekuja kunipa maneno. Sikilize Bwana, usimshikilie mtu kwa sababu hata amekuja kunipa maneno na kuambia wanaogopa siku watakavyonipa maneno, bila shaka nitawasusua. Hili wanajua. Kama mwenyekiti huyu ninamsusua vibaya mno, utaniambia nini? Huyu hapa ndio mtu umri mkubwa kuliko sisi wote hapa. Mimi amenizidi na miaka 21. Haleluya. Amezidi mpaka mama yangu. Monica amezaliwa mwaka wa 1957. Mdogo wake. Umeona? So, huyu ni mama yangu. Umeona? Lakini sehemu aliyekwenda kinyume hata na mtu mwingine sikuacha kumweka sawa. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu ya uelewa wake, kwa sababu angeshawacha agizo kuu hii. Ungekuwa mtu mwingine ushawacha hii agizo kuu. Hakuna mtu ambaye nimeshamkemea mbele ya watu kama Mama Bwato. Na sehemu inayemhusu na mtu mwingine pia nilishamkemea hapa madhabahuni hapa hapa. Mama Bwato nimeshamkemea mbele ya watu hapa. Mary nimeshamkemea mbele ya watu hapa. Kila mtu hapa. Na kama sehemu inahusu mtu na mtu pia nimeshaita mpaka watu pembeni na kukemea. Sio takatifu wa Bwana. Nimejitahidi kwa uwezo wa Bwana. Kama kuna sehemu hapo pana mapungufu, naomba msamaha kwa wote. Kama kuna sehemu nilikwenda kinyume nawe nikakukwaza, naomba msamaha. Na mimi hakuna mtu ambaye amenikwaza. Kama umenikwaza nilishakusamehe na nakusamehe tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nasema nataka tuende mbinguni. Nataka kwenda mbinguni kweli?
Amen.
Nataka kwenda mbinguni kweli?
Amen.
Kama nataka kwenda mbinguni, nenda ukatengeneze na Mungu. Mimi nitafundisha sura ya 18. Huwezi kujua kwa nini Mungu anaongea mambo haya. You never know why the Lord is taking us back to all this. Go and make it with the Lord. Nenda ukatengeneze na Mungu. Nenda ukatengeneze na Mungu, tafakari. Na kama kuna mtu hata katika kijijini kwenu, patana na yeye. Hata kama ni kiongozi, patana na yeye. Hata kama ni mtoto, patana na yeye. Nataka watu waende wakapatane. Mimi naomba. Baba, ninatukuza jina lako kwa ajili ya Baba msamaha wa dhambi wetu duniani kote, maana wote tulitenda dhambi tukapungukiwa na utukufu wako. Baba, utukufu wako ni Kristo Yesu, ambayo ni wewe katikati yetu, ni wewe ndani yetu. Bwana, tumeona kazi aliyefanya Kristo ya msamaha wetu. Baba, idhihirike katika nafsi, roho na mwili ya kila mtu aliyepo katika eneo hili. Inawezekana kuna mtu Baba amekwazwa na mwenzake, lakini Baba jambo hilo anashindwa kuliondoa. Baba, mtu huyu takase na kumpa kibali cha kuondoa hayo yote kwenye mioyo yake ama moyo wake, ili apate kusonga mbele na kwenda kwenye hatima yake. Adui shetani asipate mlango ya kuzuia Baba watu wako kwenda kwenye hatua na hatima zao. Tupe neema Baba ya kujua maeneo yote ambayo Baba tumekosewa na tumekosea wengine, na kutumika kama mlango wa adui shetani ya kutufunga, kufunga familia zetu na koo zetu, funga kazi zetu na biashara zetu, funga huduma zetu na karama zetu. Jina lako litukuzwe, penzi yako yatimie Bwana. Na iwe hivyo Baba hata katika taifa letu Afrika Mashariki, Afrika na duniani kote, katika jina la Yesu Kristo naomba, na mtu mmoja aseme amen. Basi